Salim Ahmed, wengi tunafahamu kama Gabo Zigamba, of course ni miongoni mwa waigizaji maarufu sana wa filamu za Kitanzania ama tunasema Bongo Movie, kwa sababu amekwisha kucheza filamu kadhaa na wengi tumemfahamu hasa kwenye filamu nyingi ikiwemo Bado Natafuta. Najua nikitaja filamu hii wengi wetu tunaifahamu kutokana na namna ambavyo aliweza kucheza uhusika mzuri sana na akatisha sana mle ndani, na ikafanya Gabo aweze kutoboa na kupata mashabiki wengi na kujizolea mashabiki wengi sana kwenye upande wa tasnia ya filamu Tanzania. Of course, siku ya Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2021, Gabo Zigamba pamoja na mke wake walifanya iftar ya kwa ajili ya kumtoa mtoto wao, ambapo ilikuwa ni 40 maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kumtoa mtoto wao, kumtambulisha mbele ya umma kwamba Mungu amewajalia mtoto, ambapo waliandaa iftar maalum na ilihudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri. Of course miongoni mwao walikuwa ni pamoja na Alikiba, lakini pia ukiangalia kuna wasanii wengine wengi ambao walifika pale, kina Mkali Wenu, bila kusahau Idris Rutani, lakini pia hata waigizaji kama Hemedi pamoja na Yusufu Mlela ni miongoni mwa watu ambao walifika kwa ajili ya kumpongeza ama kuipongeza familia ya Gabo Zigamba kwa ajili ya kujaliwa mtoto. Unafahamu mtoto ni baraka kwenye nyumba. Sasa ukiachana na hilo la 40, kuna taarifa nyingine inawezekana hujaifahamu ama hujapata kuijua kabisa popote pale, lakini Msasa Online tumechimba na tukasema sio vibaya tukaisogeza kwako, na hii inahusiana na zawadi ambayo Gabo amempatia mke wake. Tunafahamu Gabo si mtu wa matangazo ama tunasema si mtu wa kujionyesha onyesha sana kwenye mambo yake binafsi. Yani mara nyingi sana kuhusu mambo yake ya kifamilia mara nyingi hapendi sana kuyaweka wazi kwenye mitandao ama kushare sana. Akilifanya jambo fulani basi unakuta linaisha kimya kimya, na sisi hii hatujaipata kwa Gabo mwenyewe, lakini tumeipata kwa mke wake, na tukasema sio vibaya pia tukaisogeza kwa sababu ni taarifa ambayo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Gabo kwa ajili ya mke wake, ambapo yeye hakuweka wazi, lakini mke wake unajua amesema si vibaya akaweka wazi kwa sababu ni jambo kubwa ambalo mumewe amemfanyia. Ni nini hichi? Bwana Gabo Zigamba amempatia zawadi ya gari mke wake. Nadhani ni miongoni mwa zawadi za kumpongeza mama kwa ajili ya kumletea mtoto ama kumpatia mtoto, ambapo amejaliwa na Mwenyezi Mungu mtoto huyo ambaye 40 imefanyika. Huyu anaitwa Queen Latifa Blaba Ivan, ndo mke wa Gabo. Sasa ameweka wazi juu ya zawadi ambayo amepatiwa na mume wake ambaye ni Gabo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya. Alipakia picha kadhaa ambazo zinaonyesha akikabidhiwa gari na Gabo, ambapo alifanyiwa kama surprise hivi, na aliandika maneno haya: Mume wangu kipenzi, pepo yangu, my love, usingizi wangu, rafiki yangu, ubavu wangu, sababu ya mimi kuishi kwa furaha ni wewe. Namshukuru Allah kwa kunipa wewe uwe mume wangu halali. Alhamdulillah. Ningekuwa na uwezo wa kufungua moyo wangu, basi ungeiona furaha yangu, mapenzi yangu, heshima na thamani kubwa ninayokuthamini kuliko kitu chochote in this world. Maneno hayatoshi, hakuna neno litakalobeba yote kwa uzito. Neno na kupenda halitoshi. This is more than love. I feel you, my love. I am the happiest woman in the marriage, the happiest woman in the world. Nakupenda, nakupenda mume wangu. Wanaume wa design yako duniani wamebaki wachache sana. Namshukuru Allah, nina amani, nina furaha kuliko yoyote nilowahi kuwa nayo before sijakutana na wewe. Maisha yangu yamekuwa pepo ya dunia ukiwa pembeni yangu. You are the best husband ever. Allah akuweke umri, Allah akuweke, akupe umri mrefu kwa ajili yangu na watoto wetu. Asante kwa zawadi nzuri, kwa maana ya kwanza ninaitwa mama. I'm so proud. You are the best father of our handsome son Gabo Zigamba. Mume wangu, usingizi wangu, wewe ni sababu ya mimi kuishi na furaha. Asante kwa kila kitu na kupenda my love. So aliandika hivyo. Unaona ni maneno mazito sana, ni maneno matamu sana, au unasemaje kwa maneno hayo yenye bashasha ndani yake?
Unaambiwa bwana Gabo Zigamba hupenda kuyaishi yale ambayo huwa anayaongelea kwa sana. Kwa mfano ukifuatilia mahojiano mengi ambayo ameshawahi kuyafanya hapo kabla kwenye interviews nyingi, Nimekuja kugundua kwamba huyu jamaa huwa anaongea maisha ambayo yeye mwenyewe huyaishi. Nimejaribu kufuatilia hapa na pale, nikaja kujua kwamba kwanza Gabo Zigamba sio mtu wa skendo, lakini pia Gabo Zigamba inaonyesha kwamba anajali sana familia yake, na katika interviews au mahojiano machache tu niliyokuja kuyaangalia niliona kwamba akimwongelea vizuri mke wake, na hiyo yote inaonyesha ni kwa kiasi gani ana mahaba mazito na mke wake, na mke wake pia ameweza kuyaonesha hayo kupitia hiyo post ambayo ameiposti kwa maneno ambayo ameandika. Kama kweli ingelikuwa hapendwi, sidhani kama mtu ambaye ana akili timamu angefanya kitu kama hicho. Kumsifia mtu na kumwelezea kwa undani kwa jinsi ambavyo unakuwa na uhuru naye, unakuwa na furaha naye, ni kitu ambacho kabisa kinaonyesha kwamba kuna kitu kipo ndani yake. Na mapenzi kiukweli, mapenzi huwa hayafichiki bwana. Mtu ambaye anateseka na mapenzi utamuona, na mtu ambaye ana furaha na mapenzi utamuona. Kwa hiyo Gabo inaonyesha kwamba kabisa kwamba ana mapenzi fulani ya ukweli na ya dhati kwa mke wake, na hilo tunapongeza kwa sababu ni wanaume wachache ambao tunajijua tupo kama Gabo Zigamba. Kwa hiyo hongera kwao, lakini pia hongera kwa Gabo kuonesha kwamba anajali na anathamini kuwepo na mwanamke ambaye yeye alimchagua kuwa mke wake wa maisha.
Of course tumeona Gabo kuhusiana na issue hii hapo ya kutoa zawadi ya gari kwa ampendaye mama. Mambo yanakuwa safi kabisa. Hii inaimarisha ndoa, inaimarisha upendo, kwa sababu wanakuambia chochote kile ambacho unaweza ukamfanyia mke wako na kikamfurahisha, basi siku zote huwa kinachochea mapenzi na kuyafanya zidi kuimarika, yazidi kupiga hatua kubwa zaidi na hata kufikia kwenye malengo yenu ambayo mmejiwekea kama familia, kama wazazi, lakini pia kama wanandoa. Maisha ndivyo yalivyo bwana. Wanasema maisha bwana, maisha ni mafupi. Hebu furahia hapa, enjoy na mwenza wako, msiweke vitu ambavyo vitasababisha pengine msifike kwenye malengo yenu ama msifikie pale ambapo mnahitaji kupafika. So hilo ndo jambo ambalo amelifanya Gabo. Tunaonaga sana mara nyingi pengine inaweza sio rahisi sana hizi zawadi za magari na nini. Of course tunaonaga kule Marekani tuliona Cardi B mmoja alifanyiwa vitu pamoja na mpenzi wake, so mambo yakawa fresh na nini, mazawadi kama hayo, magari magari manini. So unaona kibongo bongo pia mambo yametokea kama hivyo.
Lakini pia wanawake wasiwe nyuma kwa hili, kwa sababu nimeona wanaume wengi kwa upande Afrika ndo tumezoea kuwa tunatoa zawadi zenye thamani ghali kidogo kuliko wanawake ambapo wanafanya. Ukiangalia hata mastaa manyota wengi ambao wanashangilia kwa upande Afrika, tunaona wanaume kwamba wanaongoza kwa kutoa zawadi zenye thamani zaidi kulinganisha na wenzetu huko Amerika na wapi ambako wote wanatoa zawadi sawa. Kwa mfano kuna clip ambayo imesambaa hivi karibuni kwenye status za WhatsApp ikionyesha kwamba mwanamke akimzawadia mume wake kwenye harusi zawadi ya boti, alafu wakaja kuonesha zawadi ya kibongo ama Tanzania ambayo mwanamke anamzawadia mume wake mkanda kuvaa kwenye suruali. Kwa hiyo inamaanisha kwa kiasi gani kwamba mapenzi pia yasiwe katika upande mmoja. Wanawake wasizoee ile, wasijiwekee ile tamaduni ama ile mazoea kwamba mwanaume tu ndo anapaswa kutoa zawadi ya gharama. Nao pia wanaweza kutuzawadia kwa sababu na sisi pia tunastahiki, na sisi pia ni wanadamu ambao tunahitaji furaha na tunahitaji kuona kama tunathaminiwa. So if kama unaona unaweza kumpa mtu kitu ambacho ni cha thamani, pia itapendeza zaidi na itaongeza na itachochea mahaba kwa mwanaume kuonesha kwamba na yeye pia anajaliwa, na yeye pia anathaminiwa na mke wake. Hilo tu.
Of course ndivyo hivyo yalivyo. So story hiyo kuhusiana na Gabo Zigamba, lakini pia sisi tuwatakie heri na tuwatakie fanaka zote kwenye familia yake, basi mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Hii ni Msasa Online, tusema Msasa kisasa zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe ili usipitwe na story zote ambazo tunaziweka.